Rigathi Gachagua ndugu yangu, tumejaribu sana, hata hii mambo yetu tumejaribu kuomba mpaka imeshindikana. Si unajua hata bibi yako ni pastor, amejaribu hata yeye amekuwa ngumu. Hao watu wasikutumie sana. Hawa mawakili wako wasikutumia sana, wakule pesa yako, wakiona pesa yako imeisha ndio wakuache. Francis Atwoli ni mzee mkubwa sana, ni mtu ako na zaidi ya miaka 100.
Ndio.
Huyo mzee ni mzee amekaa kwa union, na huyo mzee hakuna kitu anatetea watu. Mambo yake ni kuoa watoto wa wajukuu wake, wale ambaye wajukuu wake wanafaa kuoa, watoto wake wadogo ndiye anaoa.
Ndio ni ukweli.
Sasa mzee kama wewe ni mzee mkongwe, unafaa kuadvise watoto wadogo. Wamasai mko kila mahali. Wamasai mko kila mahali. Hata huko Kisii, Nyamira, Wamasai ni wengi wanauza madawa. Hakuna siku tumewahi piga Mmasai ama tumewahi kukoseana na Wamasai.
Masai ndio.
Lakini kitu ambacho mlifanyia cho Morara Kebaso, Wamasai mlifanya kitu mbaya sana. Na hiyo kitu ilinikaisire sana. Na sisi wa Kisii sio watu ambao tunachokoza watu. Hata ukienda huko kwetu, hata ukisikia Wakale wamejaa huko wanafanya biashara huko kwetu. Wajaluo wanajaa huko kwetu. Hakuna siku sisi wa Kisii tumesikia tunachokoza. Mtu akikuja tu kwetu kufanya biashara anakuja tu anajua hakuna kitu atafanyiwa. Kwa sababu sisi kitu tunapenda ni amani na maendeleo. Kwa majina najulikana kama Daudi Bosire Ogwagwa. Mimi ni mkaaji wa Nakuru West. Tena ni mwanachama wa bunge la Manyatta. Jambo la kwanza naenda kuongea juu ya Mbadi.
Ndio.
Alikuwa anaongea juu ya magavana na deputy governor na ministers. Governor akuwe na gari mbili.
Wakuwe nayo.
Deputy governor akuwe na gari moja. Mimi nampongeza 100%. Kwa sababu gani?
Ndio.
Kwa sababu pesa zenye mnatumia ni pesa za serikali.
Ndio.
Mnatunyanyasa. Ukiwa na gari mbili zinasaidia nini? Kwa sababu hizo gari zinahitaji mafuta. Mimi napongeza Mbadi, mimi naona umeanza kufanya kazi.
Ndio.
Kama watu wa Azimio. Tunajua watu wa Azimio ni watu ambao wako na hekima na wako na akili mingi kuliko watu wa UDA.
Ndio.
Mimi napongeza hiyo kitu ulisema ikuwe namna hiyo.
Ndio.
Isitolewe ama isiongezwe chochote, ikae hivyo. Kama ni minister gari moja moja, kama ni deputy governor gari moja moja, governor gari mbili.
Ndio.
Nimemaliza kutoka hapo. Jambo lingine naenda kuongea juu ya Rigathi Gachagua. Ndugu yangu Rigathi Gachagua, mimi nataka hii ujumbe ikufikie. Rigathi Gachagua, mimi nataka ukumbuke sana vile kulikuwa naongea kwa ground. Sisi kwenye tulikuwa kinyume na wewe, sisi ndio tuko nyuma yako, ndio tunakutetea saa hii. Wale ambao ulikuwa unatupiga vita, ulikuwa unasema ni siasa. Sisi watu wa Azimio hatukuwa na siasa. Hatukuwa na siasa. Lakini saa hii sisi ndio tunalia, tunasema ukae kwa hiyo kiti. Kumbuka, mimi naona kama unaenda kutolewa ukumbuke mara mbili. Usirudie hiyo maneno ulikuwa unaongea, kwa sababu serikali ilikuwa inakutumia ukienda mahali unaongea chochote, na wewe ni mtu ambao umehudumia serikali miaka mingi. Ulikuwa ndio ukapandishwa mpaka kwa kuwa deputy president. Ungefaa kutumiwa na William Ruto namna hiyo, unaenda kupiga watu wengine vita. Hiyo itawezekana hata kidogo. Hiyo fikiria mara mbili. Si unaona hata tumejaribu sana mpaka nimeona hiyo mambo imekuwa ngumu. Mimi naona hao watu wameamua, wanaenda kukuimpeach, wanaenda kukutoa. Hata koti yenyewe William Ruto ameteka koti, ameteka kila mahali, MP, maseneta amewateka wote.
Ndio. Meteka nyara. Ndio.
William Ruto ile pesa anasanya ni kuhonga, hao watu ndio wakutoe. William Ruto hataki mtu ambaye ako na maono, hataki mtu ambaye ni mwerevu. Anataka yule mtu anakemea, anatoa sauti na huyu mtu ananyenyekea. Akiongea kitu anasema yes sir. Ruto anataka namna hiyo.
Lakini hataki mtu kama Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ni mtu ambaye alikuwa anaongea ukweli, lakini ukweli imegeuka, imekuwa mambo mengi.
Ndio.
Ati alikuwa anataka kupindua serikali. Kama nyinyi serikali mlikuwa wapi wakati alikuwa anapanga? Alikuwa anapangia wapi? Na wakati huo mbona hamkumchukulia hatua? Ndio muweke ndani. DCI sio Kenya. Mimi nasikia watu wanasema ati DCI ya Kenya ndio namba 2, ndio inafuata Amerika kwa investigation. Sasa mnafanya kazi gani? Mnalala, mnakula mpaka matumbo inajaa na mnasahau kufanya investigation. Wakati Rigathi Gachagua alikuwa anapanga maneno ya kupindua hii serikali hii ya Kenya Kwanza. Mimi siwezi ungana na serikali nisema ati hii serikali imefanya kitu. Hakuna kitu hii serikali inafanya.
Hakuna.
Hii serikali mimi naona watu wanazunguka ni kudanganya watu na kutoa ushuru. Na hiyo ushuru ndio wanaonga hawa ma MP na maseneta, ndio watoe wale ambao wako na macho, wale ambao wanaona mbali.
Kuteka sisi nyara. Ndio.
Rigathi Gachagua ndugu yangu, tumejaribu sana, hata hii mambo yetu tumejaribu kuomba mpaka imeshindikana. Si unajua hata bibi yako ni pastor. Amejaribu hata yeye amekuwa ngumu. Hao watu wasikutumia sana. Hawa mawakili wako wasikutumia sana, wakule pesa yako, wakiona pesa yako imeisha ndio wakuache. Hiyo itawezekana kabisa.
Hiyo ni mbaya hiyo.
Ni afadhali ufunguke, kwa sababu serikali inatumia watu wengine ndio wachukue pesa yako. Ukifilisika ndio sasa utang'olewa, utatoka, kwa sababu watajua una pesa yenye tena unafanya nini, unawaonga. Ukumbuke vile Raila alitumiwa na serikali wakati aliambiwa ende ufukuze watu kutoka huko Mau, waliongea na Kibaki. Baadaye Kibaki alirudi nyuma, Raila akaenda mwenyewe, alifukuza hao watu kabisa. Vile alifukuza hao watu, baadaye wakati Raila alikuwa anazunguka Kenya mzima, alisema wewe mzee, si wewe ndio ulitufukuza, hatuwezi kukupigia kura. Usifanye kitendo kama hiyo. Kama Mungu atakuonekania, usirudie ufanye jambo kama hilo. Mimi nakuomba kabisa. Kwa sababu serikali inatumia mtu, akikusa kutumia sana inakutupa. Kama Sonko. Sonko alikuwa anatusa tusi ovyo ovyo. Alikuwa anatusi hata Raila vibaya sana. Baadaye alitupwa.
Ashindwe, ashindwe.
Unaona watu wale ambao wako kwa serikali, wale ambao walikuwa wanatolewa. Ukiwa kinyume na serikali unafuatiliwa pole pole na unamalizwa kisiasa. Jambo lingine naenda kuongea juu ya huyo mzee mkongwe ambaye anaitwa Francis Atwoli. Francis Atwoli ni mzee mkubwa sana, ni mtu ako na zaidi ya miaka 100.
Ndio.
Huyo mzee ni mzee amekaa kwa union, na huyo mzee hakuna kitu anatetea watu. Mambo yake ni kuoa watoto wa wajukuu wake, wale ambaye wajukuu wake wanafaa kuoa.
Ndio ni ukweli.
Watoto wake wadogo ndiye anaoa. Sasa mzee kama wewe ni mzee mkongwe, unafaa kuadvise watoto wadogo.
Hana heshima.
Sasa wewe ni kama fisi unakula kondoo.
Anakula mtoto yake.
Mtoto mdogo mjukuu, hata hawezi kuwa mtoto wako, ni mjukuu. Ati unaoa mtoto mdogo, ati wewe ni kijana chipukizi. Na huyo msichana mdogo ni msichana ambaye ako na nguvu na hakuna kitu utamfanyia. Unaweza kuwa umeoa kwa mfano, lakini mtu mwingine ndiye anatumia huyo msichana. Hiyo itawezekana kabisa. Unafaa kwenda kuretire, uende upumzike.
Amwambiwe, amwambiwe, ndio.
Na uko na pesa mingi, sijui unatafuta nini? Amutetei wafanyikazi.
Tuoma
Mambo yenu ni kupiga mdomo, ni kuongea mambo, ati kuongea ndio muonekane.
bora.
Hakuna kitu kama hiyo, Francis Atwoli. Mimi nakwambia kama Mkenya, Mimi nakwambia kama Mkenya. Mimi sina kiti, mimi ni raia. Jambo lingine, mimi nataka kuongea na Wamasai. Wamasai mko kila mahali. Wamasai mko kila mahali. Hata huko Kisii, Nyamira, Wamasai ni wengi wanauza madawa. Hakuna siku tumewahi piga Mmasai ama tumewahi kukoseana na Wamasai.
Masai ndio.
Lakini kitu ambacho mlifanyia cho Morara Kebaso, Wamasai mlifanya kitu mbaya sana. Na hiyo kitu ilinikasirisha sana. Na sisi wa Kisii sio watu ambao tunachokoza watu. Hata ukienda huko kwetu, hata ukisikia Wakale wamejaa huko wanafanya biashara huko kwetu. Wajaluo wanajaa huko kwetu. Hakuna siku sisi wa Kisii tumesikia tunachokoza. Mtu akikuja tu kwetu kufanya biashara, anakuja tu anajua hakuna kitu atafanyiwa. Kwa sababu sisi kitu tunapenda ni amani na maendeleo. Hatutaki mambo ya kuchokoza mwenze, kwa sababu tunajua huyu ni Mkenya mwenzetu. Hata ikiwa ni mtu ambaye ametoka Uganda ama Tanzania, anafaa kukaa vizuri. Si ati unaenda unaanza kumchokoza ati unampiga. Hiyo ni ukora kabisa. Kwa maana hiyo kitu niliona ni kitu mbaya sana. Hiyo ni kitu mbaya sana mlifanyia George Morara. Ati mnapiga mnaenda mnampiga kama mkora, kama mwizi. Morara Kebaso aliwafanyia nini Wamasai? Hiyo kitu iliniuma sana Wamasai. Mufikiria mara mbili, mjue ya kwamba Wamasai wako kila mahali. Na mkifanya hivyo itakuwa mbaya sana. Hiyo ni picha mbaya sana. Na hatutaki uchafuko, Kenya ikuwe na uchafuko. Tunataka watu wakae na amani Kenya. Hatutaki mambo ya kupigana. Na mambo ya vita iliisha kitambo. Sasa kama kijana amejitokezea, anatembea Kenya mzima kama viongozi wengine, mnaanza kumchapa, mnampiga, mnamuumiza. Kwani alifanya nini? Mimi nawaambia nyinyi Wamasai, ule mwenye alimgusa babu yake, ile laana ya babu yake itakukujia kama uwezi omba msamaha. Omba msamaha na hiyo maneno iishe kabisa.
Omba msamaha.
Mumuombe msamaha. Kitu ya mwisho naenda kuongea juu ya MP ambaye anaitwa Steve Mogaka. Steve Mogaka, ulikuwa unalia unataka kiti. Steve Mogaka ni MP wa Nyamira, mahali penye nimetoka. Ulikuwa unalia miaka mingi, ati watu wamekataa hawataki kukupiga kura. Lakini ulipigwa ukaingia kwa hiyo kiti. Lakini saa hii hakuna kitu nimefanya. Kumbe mtu anaweza serekea akiwa nje asema sasa nikiingia kwa uwanja nitacheza mpira vizuri sana, na ukosa hata kugusa hiyo mpira. Hiyo barabara yenye Raila Amolo Odinga walisema itengenezwa kutoka Kebirigo mpaka Mutamaywa. Hiyo barabara imetengenezwa kidogo kidogo, haijakamilika. Hiyo barabara ni kama nguo ambayo imepigwa viraka. Kuna mahali ambapo inaitwa Gucha. Hiyo kwa hiyo daraja, hiyo kona, hiyo haijakamilika. Huko gari zinakwama na barabara imekuwa mbovu. Sasa kama wewe umechaguliwa, kwa nini huwezi chukua hiyo mswada kama hiyo pesa zenye walipeana za kutengeneza hiyo barabara? Kwa nini hamwezi kukamilisha hiyo barabara?
Ndio.
Steve Mogaka anakuambia kama huwezi tengeneza hiyo barabara, ukamilishe hiyo barabara 2027, hata ingawa wewe ni mwenye matuto kama mimi, huwezi rudi. Afadhali tuchague Omoichora ama Mosamaro ama mtu mwingine, huwezi rudi. Hiyo mimi nakataa kama mtu ambaye tumetoka kwa jamii moja, nakataa kabisa kama Mkisii. Asante sana Wakenya wenzangu, sina neno mingi. Mungu awabariki.